Tuanzie katika rubaa za kimataifa ambapo Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU-PF amechaguliwa kwa muhula wa pili baada ya ushindi wa asilimia 52.6 ya kura zilizopigwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika Jumatano. Tume ya uchaguzi Zimbabwe ZEC inasema mpinzani mkuu wa Mnangagwa, mgombea kutoka chama cha Citizens Coalition for Change CCC, Nelson Chamisa alijinyakulia asilimia 44 ya kura. Mnangagwa alijipatia zaidi ya kura milioni 2.3 naye Chamisa akijizolea kura milioni 1.9 kwa mujibu wa tume hiyo ya uchaguzi. Idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura katika nchi iliyo na jumla ya raia milioni 16 ilikuwa ni asilimia 69. Hata hivyo, upinzani ukiongozwa na Chamisa umedai kwamba kumekuwa na udanganyifu mkubwa kwenye kura hiyo, na waangalizi wa kimataifa wanasema uchaguzi huo haukukidhi viwango stahiki vya demokrasia. Mnangagwa mwenye umri wa miaka 80 ni rais wa tatu wa Zimbabwe. Mapinduzi ya 2017 dhidi ya kiongozi mkongwe marehemu Robert Mugabe alimpatia nafasi ya kuiongoza taifa hilo linaloendelea kupambana na matatizo ya kiuchumi, kwani alikuwa naibu wa rais wakati huo.
The total votes cast were 4,561,221. Total valid votes cast were 4,468,668. Total votes rejected, 92,553. Our total voter population was 6,623,511. The voter turnout was 68.9%. Now, therefore, I, Priscilla Makanyara Chigumba, the chairperson of the Zimbabwe Electoral Commission, in terms of Section 110, subsection 3, do hereby declare that Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party has received 2,350,711 votes out of 4,468,730 valid votes cast, which are more than half the number of valid votes cast in the presidential election. Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from 26 August 2023.